Baba, simama mwenyewe. Mimi si My school, my school, wonderful.
Rafiki yangu mimi ni yule anayekuja shule kusoma, sio wewe ambaye umekuja shule kazi kuzurura tu darasa zima. Sijui unanielewa?
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewewe.
Wewe Juma, muda wa shule huu. Leo unaenda saa 4 wewe mtoto.
Ndio.
Haya, wewe mwenyewe utajijua.
Sawa.
Umeshtuka nini? Nimekuja kukupa onyo. Mwanao Dixiu ananiingilia kwenye anga zangu. Sasa basi nimekuja kukupa onyo. Mwambie asinifuatilie. Kiendelea kunifuatilia, tamfanya kitu kibaya.
Kwani ni kitu gani mwanangu alichokosa?
Wewe tambua hilo, nimemaliza.
Kuna nini? Unampotezaje?
Mungu Baba, vyote wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi malaya wamo, walimu waharibifu wapo.
Mwalimu.
Ndio.
Mwalimu, nilipata changamoto moja ambayo kwa kweli sikuelewa kwamba ilitokea vipi. Unaweza kuniadvise kidogo teacher?
Sawa sawa. Ni changamoto gani hiyo mwalimu?
Sasa mwalimu, jana ilikuwa majira ya saa 11 hivi, muda natoka shuleni. Nilikumbana na tatizo ambalo nilirushwa mawe. Lakini mawe yale sijui yalirushwa na kina nani. Labda unaweza kunisaidia mwalimu kujua au kupeleleza ili tuweze kutambua ni wakina nani walifanya jambo kama hili.
Labda mwalimu, kuna changamoto labda uko nayo au una tofauti na watu wengine labda mtaani au shuleni hapa wanafunzi?
Mwalimu, kwa kweli kuhusiana na swala la mtaani kwamba labda nina changamoto na vijana, sio kweli, lakini kwa hapa shuleni nadhani changamoto hiyo kwa hapa shuleni itakuwepo.
Ndio.
So sasa mwalimu, nilikuwa naomba unisaidie kufanya upelelezi hapa shuleni kwamba hao watu ni watu wapi au ni wanafunzi wapi, ili tuweze. Na mimi kama unavyojua mwalimu, niko kwa ajili ya kukomesha tabia mbovu za hapa shuleni.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Na kwa upande wangu kuhusiana na swala la uchunguzi, hilo jambo naomba niachie, nitalifanya kwa usahihi kabisa.
Sasa mwalimu, sawa, nimekuelewa.
Ndio.
Naomba niingie darasani, alafu hili jambo baada ya kulifuatilia wewe utanipa mrejesho kwamba umefikia wapi.
Hamna shida.
Ah, kila la heri.
Kupa onyo. Mwanao Diksiu ananiingilia kwenye anga zangu. Sasa basi, nimekuja kukupa onyo. Mwambie asinifuatilie. Akiendelea kunifuatilia, tamfanya kitu kibaya.
Kaka vipi? Mbona leo unaonekana mwenye hasira sana?
Dada, najua unajiuliza sana kwa nini na hasira. Hivi kwa nini Diksiu amenizidi kwenye mtihani? Sasa najiuliza, hivi ana akili kumzidi Rusi?
Sasa hapo tutafanyaje? Si kama ulibia majibu kwa Rusi. Alafu tena amekuzidi mtihani. Sasa hapo tutafanyaje sasa?
Da. Inaonekana Diksiu ana akili sana kumzidi Rusi. Sasa basi, utanitambua kwamba mimi ni nani. Unanijua? Sina huruma na mtu.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewewe, hawaogopi chochote hata mawe, vyote wanakula sio
Tumsaidie jamani.
Kwani kawaje huyu?
Mimi sijui.
Shida nini?
Walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jopo. My school, my school. Wazazi.
We kijana, hakikisha huyu mume wangu asijue chochote kuhusu mtoto wake huyu wa nje. Yaani, sikiliza kwa makini, ufanye kazi yangu ipasavyo. Nataka mtoto wangu amiliki hizi mali zake zote. Umenielewa vizuri? Aya, poa.
Tuambie basi kulitokea nini?
Wapi kule chooni? Nani Chris na nani Chris? Chris noma yule Chris.
Noma alifanyeje?
Si alitaka kuna nani. Chris alikuwa anataka kupigwa chooni pale. Anataka kufanya mapenzi na Chris chooni jamani.
Kwani uliwaonaje?
Nilikuwa naenda chooni. Live na macho yangu kabisa nikaona. Ila sasa wamezidi hadi chooni.
Lakini kuna jambo hapa linanipa utata hapa shuleni. Kuna siku nilikuwaga natembea. Sasa ghafla nikamwona Ngungi akiwa na dada yake. Alafu nilivyomuona niliishiwa nguvu na kuanguka chini.
Lakini mimi nahisi Ngungi ni mchawi.
Eh?
Kweli?
Wewe. Mimi simo hata. Ila kale kananionekana. Kachawi kale.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe.
Juma, nimekuja kukuonya wachane na Rusi, vinginevyo tutaonana wabaya.
Hii wewe mwanangu mshamba ni? Wewe unanionya kama nani yani? Aliyakuwa shule nzima inatambua kuwa mimi na Rusi tuko kwenye mahusiano. Alafu wewe dogo, umepata wapi ujasiri wa kuja kuongea na mimi maneno kama hayo? Alafu kama ulikuwa hujui, mimi ndo mbabe wa hii shule. Sitishiwi na nyao yoyote.
Naona unataka kujua upande wangu wa pili ukoje.
Kwani unatakaje?